Mtawalia wamepata nafasi ya kipekee kutangamana na wanahabari wapendao wa Radio 47 kwenye msafara wa Cape Media na mamlaka ya UFAA inayozidi kuwahimiza Wakenya kufuatilia mabilioni ya fedha zilizotelekezwa kwa maana ya Unclaimed Finances and Assets. Msafara wa leo umezuru mji wa Shishilu, Shianda, Ekero, Mayoni na Mumias. Mamlaka ya UFAA inafanya kikao cha kipekee cha siku 5 kuanzia Jumatatu ya tarehe 16 katika uga wa Bukhungu kule Kakamega kuzidi kuwakutanisha wakazi wa Kakamega na mali zao zilizopotea haukusahaulika.
Yes. Tukitokora hapa kidogo, Kuna mtu pesa yake imelala karibu 50,000, Kuna mwingine imelala karibu 10,000, Kuna mwingine imelala hata karibu 2,000.
Ndio. kama 70,000. hata mwingine analala na 15,000. Kuna mwingine anaweza kuwa ako hapa Shianda.
Yes.
Na 275,000, yes, imelala kwenye account.
Tumetembelea katika siku hizi tatu zimepita maeneo ya Chavakali, Butere, Mumias na kwingineko, tukihamasisha wananchi wa maeneo haya na maeneo jirani waweze kuchukua huduma ya pesa ambazo wenyewe wamezisahau na ziko sasa kwa mikononi mwa Unclaimed Financial Assets Authority. Muhimu kwamba wapate nafasi wiki ijayo pale uwanja wa Bukhungu Stadium ambao tutakuwa tumekita kambi kuwapa nafasi kujitokeza na kupata huduma za kupokeza pesa zao. Muhimu ni kwamba tunatoa huduma hii ikiwemo karibu kabisa na wananchi wa maeneo haya, na ili wenyewe wasiwe na shuku kwamba wanahitaji kusafiri hadi na maeneo ya Nairobi, na muhimu pia kwamba hawahitaji kutoa malipo yote. Huduma hii itakuwa bila malipo yoyote na watapokezwa huduma hii kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Kwani Lubao anapiga kelele aje?
Lubao ni watu strong. Lubao ni watu wenye nguvu, Lubao ni watu wenye power.
Kazi safi Radio 47.